Nyumbani, nyumbani, nyumbani,
Wewe nanga vipi?
Oya, kama kawa.
Kama kawa.
nyumbani, nyumbani, nyumbani,
Wema?
Kama kawaida.
Yeah.
nyumbani, nyumbani,
Mbona unakatakata majani sasa?
Nini?
Haya si majani.
Kwa macho ya kawaida.
Kwa macho ya kawaida unamaanisha nini?
Kwa macho ya kawaida unaweza kujua majani. Musa bana, mimi nina kazi.
nyumbani, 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 nyumbani.
Oa. Wewe unaweza kupagawa nini?
Kwa nini?
Siku leo unacheza chezea majani asubuhi asubuhi. Unakatakata nini sio unanusa nini vipi?
Musa, kuna muda acha wakuu wafanye kazi zao.
Wakuu
Mimi yani labda kuna kitu labda wewe hujakijua Musa. Mimi nina wakubwa. Mimi ukiniangalia umri wangu hivi unaweza kujua mdogo, lakini ukweli mimi na wakubwa, mimi naongozwa na wakubwa.
Wakubwa ndio wanaongoza hivi, wanakuongoza kwenye majani au shikashika majani hivi?
Nyumbani. Hayo ukiangalia, unajua vitabu vyenu vya imani hivi vinasema Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu, kuna miti ya dawa 99. Unajua ameweka miti 99 ya dawa ambayo kila aina ya gonjwa unaolijua wewe kwenye dunia hii linatibika, ila kujua majani gani au mti gani, hiyo ndo karama tunayo sisi tulipewa na wakubwa wetu. Yaani kama nani tunasema
Nanga bwana wewe, nanga bwana wewe, acha hizo wewe. Wewe haya kwa unataka kuniambia wewe maana yake wewe mganga. Wewe unataka kuniambia mganga unakusema.
Mimi nina wakuu.
Yaani una wakuu maana yake wewe si ndio wanakuongoza utibie. Wewe. Ah, nanga umekuwa tapeli. Ah, nanga hata kama maisha ndio magumu lakini sio hivyo.
Hii sio utapeli. Wewe nikwambie,
Wewe masuala ya wewe mpiga ngumi si mfanya nini wewe masuala ya kutibia lini, yaani mwanzo lini?
katika maisha unaweza ukawa unahangaika. Yaani kuna sehemu wakuu wanaweza wakakupitisha uone ukomavu. Mimi ni
Wakuu wapi wewe? Wakuu kwenu kwa mambo kuna mambo haya kwenu? Eh? Kwenu kuna mambo haya?
inawezekana kwenye familia yenu asiwepo mtu ila ukachaguliwa wewe. Unajua mimi sijakutana na babu zangu kwenye akili yangu ya kawaida. Mimi unajua kwa babangu ndio mjukuu wa kwanza wa Maembwe. Kwa mama yangu mimi ndio mjukuu wa kwanza wa Kilaza. Bichoneke. Mimi Kilaza. Mimi Kilaza family. Mimi Maembwe boy mimi. Sasa kuna kitu inawezekana mzee Kilaza akakutana kiroho na Maembwe wakatengeneza jambo kwa ajili ya mimi kuhakikisha na protect hizi koo mbili. Hiyo unanielewa? Hiyo sasa nimekupa elimu kubwa.
Wewe bwana tapeli.
Alafu
Hauna lolote wewe tapeli. Yaani wewe ni tapeli. Mimi nakwambia sasa vijana wengi sana maisha magumu wanakimbilia kwenye uganga, wanakimbilia kwenye uchungaji, wanakaa mbali, wanakaa mbali wapi bwana wewe?
mimi watu wangu wanakaa mbali. Kweli nakwambia mimi watu wangu wanakaa mbali.
Kwenda huko, umesikia? Sasa hizi vijana wengi tushashtukia kwenye uganga, kwenye uchungaji. Yaani na kidogo tu mtu akiamka asubuhi, nabii akiamka tu asubuhi mtu mganga.
Tafuna.
Sikia nitafanya nini? Hebu tupeleka huko mambo yako kwanza, mchumi si hujui. Si vimiti hivi hapa vinaotota hata pembeni ya choo.
Wewe hii dawa kubwa hii.
Dawa kubwa inafanya nini? Hii dawa inafanya nini?
Hii dawa kubwa hii.
Hii inafanya nini? Hii inafanya nini?
Usikate Musa.
Nini mkate hii inafanya nini?
Usikate. Hii haina tofauti.
Hebu kwenda huko. Acha kututisha.
Musa.
Nini? Subiri wewe.
Unaujua mfumbazi?
Ngoja nikwambie mfumbazi nini? Sikia. Kama unaupenda ushirikina, sawa, sema. Lakini sio kwamba kujifanya wewe mganga.
Musa, mimi nina vitu.
Vitu gani ulivyo navyo?
Unajua mimi kuna muda naishi majini. Mimi naishi majini.
Wewe umepagawa. Na huyo anayekugea bange za siri siri, mwambie anakuharibu. Sawa, kwa sababu kitu unachokwenda kutokea.
Kwa mfano, una changamoto za kazi. Umeona unauchemsha. Unakuwa unakunywa alfajiri unapoenda labda kwenye interview ama unapoenda kazini ama unapoenda kibaruani.
Hii inasaidia muonekano, matamshi, na inapelekea kuna vitu vinatoka, wakuwa wanatoka, usikilizaji wa mtu unaenda vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo kama unaweza ukanywa hii asubuhi alfajiri, faraha, unakunywa hii alafu unaenda kumkopa. Mfano unatoka hapo unaenda kumkopa Lugumi, unafika tu, habari yako, nina shida milioni 500, nataka nifanye biashara yangu. Lugumi anaingia ndani anakupa hela basi.
Wewe huna hata akili. Yaani hela, yaani mtu hizo atoe tu hela kwa sababu kijitiki.
Sio kijiti, hii dawa kubwa.
Wewe
Mimi labda nikisema nikutajie majina yake. Ndendemkwa. Unajua Ndendemkwa?
unasikia, yaani wewe kijana. Wewe ni kijana, tena una nguvu kabisa. Ila huko unakoenda utakuja kukutana na wakali, watakuja kufanya kitu kibaya. Sikia nikwambie.
Wewe Musa, kumbe hujanijua. Umeniona mimi?
Wewe sijakujua, yaani mimi sijakujua kitu gani?
Mimi naweza nikaenda Morogoro. Waganga wote wa Kilosa, Ubena za Mozi, Savu, Kinole, kuja elia ya Matombo, Barani huku, Enemele, kwenda kule Kisaki, Dakawa, Kangazi, Matombo Msalabani, wale waganga wote wa maeneo yale, mimi naelekeza dawa wapate wapi.
Yaani unapokuja kwenda unatafuta matatizo.
Subiri Musa, subiri, kuna taarifa napewa. Sawa. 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 Umeona kama nilikuwa nafanya kikao na mkubwa wa mjini, ananielekeza jinsi ya kukuadhibu wewe. Haya, nakuadhibu wewe ndugu yangu.
Nani amwe mwazibu?
Wewe
Una akili, hata ujini wako ana akili. Yaani anaweza kunizibu mimi?
Musa, usitukane vitu hivi katika viumbe vyenye nguvu.
Nistukane nini wewe, sikia hizo wewe. Bangi haitakiwi uvute ukubwani. Yaani kama ulishapita miaka 10, 15 ngapi ukasoma ukamaliza, umeanza kuvuta bangi ukubwani, lazima ikueushe. Mbona wale kina Bob Marley kina nani wale wameanza kuvuta bangi wadogo, sio bangi unaivuta ukubwani, akili imeshakomaa, ubongo umeshaanza kuwa na mambo ya kidunia. Unavuta bangi unapagawa. Bangi ni mbaya, ila ukiizoea ni nzuri, ila ukiwa una saizi ubongo una usurprise ukubwani hivi, haki ya Mungu tena unapagawa soon, unaanza kuongea peke yako. Mimi nakwambia utaanza kuvaa na makorokoro muda sio mrefu. Wewe ni kijana, tafuta maisha na nini. Hapa sasa hivi hapa wanawake wanaanza kukimbia, watu wanaanza kuona uko lafu, watu wanaanza sasa bila kuongea tu unabadilika.
Nina dawa ya mvuto.
Mvuto upi? Mvuto mwenyewe, mvuto unatemba kwenda huko.
Ona Musa,
Mwanga.
narudisha vitu vilivyopotea, namvuta mpenzi aliyekuwa mbali. Kama kuna nyumba ina migogoro, natatua migogoro. Kama una kesi mahakamani imeshindikana muda mrefu, Musa anatatua. Musa, tafutie wateja.
Mambo yameshakuwa mengi. Alafu mimi nishachoka kuishi hapa. Nataka kubadilisha mazingira. Wazee wamezaliwa hapa hapa, wameishi hapa hapa na nyumba yenyewe ndio hii. Mimi bwana naona bora tuuze, kila mtu afe na chake. Mimi nijue kama naenda wapi wapi, kama napanga napanga, kama najenga nyumba yangu nyingine najenga.
Kwa utapanga hela zikiisha unapata wapi hela tena? Kwa sababu itakuwa ishaisha, utakuwa utauza nini tena?
Hizo.
Na hatuna chochote cha kuuza zaidi ya hichi tulichoachiwa. Hivi unajua sasa hivi tofali ni bei gani? Toka walipojenga wazazi wetu miaka hiyo mpaka sasa hivi, tukishapata hiyo hela, tukishagawana, utakuwa una uwezo wa kujenga nyumba na ukamaliza. Manake unachotakiwa kufanya ni kwamba ukichukua ufanye kitu zaidi ya hichi ambacho tumeachiwa na wazazi, utaweza?
Wewe tatizo mawazo yako ya zamani. Sikia. Wewe mawazo yako unajua ya zamani. Ya kusema sijui tofali sijui kwa bei gani, hapana. Usifanye maisha ya zamani yakawa sasa. Sijui umeelewa? Tofali hata kama ikiwa buku ndo tayari msimu huu, yani maisha yetu yameshakuwa hivyo. Sasa utafanyaje? Mimi kuishi hapa tena sitaki, nyumba nishaichoka. Tuuze kila mtu anio basi.
Mimi hilo swala sijakubaliana nalo. Labda nikwambie tu, nisipindishe maneno, nisiongee maneno mengi. Sijakubaliana nayo, sina uwezo mimi wa kwenda kujenga, sijui hichi kibanda tutapata bei gani mpaka tupate kibanda chingine. Tutakuwa tunafanya biashara kubeti. Tunaenda kuishi wapi? Kwa tutapanga hela zikiisha tutakaa wapi? Unaenda mimi sasa nitaenda kunyanyasika kwa wanaume. Wewe ndugu yangu, nitalazimisha kuolewa au nitaolewa, nitakaa kwa mume, lakini nitakuwa mnyonge. Wewe hela zikishaisha
Wewe usinionee huruma mimi. Kila mtu ajionee huruma mwenyewe. Kila mtu ana maisha yake. Wewe ukiolewa poa, mimi nikienda zangu huko nikiishi maisha yangu iwe Dodoma iwe wapi poa. Wewe usiniangalie mimi mtoto wa kiume popote kambi. Mimi ninachotaka ni kwamba tuuze, kila mtu afe na chake. Nikienda kulewea poa, nikienda kufanyia washerati poa. Lakini mimi nataka nipate changu, nilale mbele.
Mimi sitaki kutiana umaskini kabisa. Kutiana umaskini mimi sitaki. Nakwambia kwa herufi kubwa. Tusije tukakosana kwa kitu kidogo. Tunaenda kuuza, tunaenda kujitia umasikini.
Wewe ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano tunauza hii nyumba. Sawa. Haya, tumeuza labda tuseme milioni labda 20. Milioni 20 wewe ukichukua, kwa sababu mimi lazima nizidi. Mimi lazima wewe mimi mtoto wa kiume. Umeona? Yaani mimi ukija kuangalia, ngoja, mimi ukija kuangalia mimi ndo mrithi halali wa hii nyumba.
Alafu ukishazidi
Sio umeona?
kwa mwanamke sio mtoto.
Mwanamke ni mtoto, lakini mwanamke anaweza akaanzisha mji wake popote. Mimi ndo jina la familia. Sasa wewe ukizaa watoto wako wanakuwa watoto wa familia nyingine. Ila mimi nikizaa watoto ni watoto wa familia hii. Kwa hiyo mimi lazima nipate nafasi kubwa, afu mimi mtoto wa kiume cha kwanza. Ushaona? Kwa hiyo kwa mfano tunauza nyumba milioni 20. Wewe ingeje nikakupatia labda 5. Sawa? Mimi milioni yangu 15.
Hapo umeongopa kwa tano uongo. Manake hata huruma huna. Manake ingekuwa sisi baba yetu tofauti sawa, mama yetu tofauti sawa. Sisi baba mmoja mama mmoja, huna hata chembe ya huruma kwa dada yako. Yaani mapema tu hivi unasema mimi unipe milioni 5, uchukue milioni 15.
Tatizo
Sawa wewe mwanaume, lakini huna hata chembe ya huruma.
hata milioni ni hayo. Kwa mfano mimi nikikupa wewe milioni labda 6 au 7, wewe lazima ukamgee bwana wako. Nyinyi si mna akili zenu ndogo kwamba unachukua hela unaenda kumgea bwana wako huko ndo muanze biashara.
Na wewe unaenda kuipeleka wapi?
Mimi hapa lazima mimi lazima nitengeneze biashara yangu au nitengeneze ni wangu.
Kumpa demu wako. Biashara gani?
Haya.
Sasa hivi mbona wewe biashara una? Maanake ungekuwa kweli una focus kweli una future. Sasa hivi ungekuwa na biashara ambayo utasema ukiuza unaenda kuboresha ili utengeneze maisha yako mapya. Lakini huna biashara, unaanza moja.
Nikichukua, sikia, tukichukua milioni 20.
Mimi mambo hayo hata sitaki.
Wewe ukichukua milioni labda nikikupa 5, labda tuseme 5 au 6, poa poa. Poa, mimi nakupa 6. Mimi nikibakiwa na zile 14. 14 kwa mfano umeona juzi hapa. Baba Levo kabeti mkeka kwa 20,000, kwa milioni 20, 27. Milioni kama milioni 27, milioni 17, yes, kama 17 hivi. Sasa mimi nikiwa na mtaji mdogo, labda tuseme nimekuja nimechukua mkeka labda wa milioni 12.
Hiyo bahati nasibu sasa.
Bahati nasibu lazima nile, unajua bahati nasibu kucheza kimaskini. Kwa mfano mtu anacheza hapa mkeka, anabeti kwa buku.
Kwani hamna mtu anayetoa milioni 20 na zikaenda?
Subiri. Mtu anatoa mkeka kwa buku. Anaweka timu 20. Wewe huwezi kubashiri timu 20 zote zikatoa matokeo. Lakini mimi hapa kwa milioni 15 au 10 naweza nikabashiri hata timu moja au mbili tu. Timu mbili kweli, kichwa hiki ninavyokiamini, hiki kichwa ninavyokijua, hakiwezi kunigia matokeo mabaya. Hiki kichwa mimi nakiamini, mimi nilikuwa naweza kulala hivi na nikaamka asubuhi, nilichokiota usiku kinatokea na kiona mchana. Kwa hiyo nikisema tu nichukue milioni zangu niseme kwamba hizi natengenezea mkeka kesho asubuhi. Nimelala hivi na zile timu kwamba timu za kesho hizi nikilala nazo hivi asubuhi, nikienda kuandika nikimkeka unatoka vile vile, kwa sababu mimi na maono. Mimi si ndio maana nimepewa jina la Musa, mimi naweza nikaona kesho.
Mimi ningeona hayo maono yako yako sawa, tungetafuta hela ya kufanya service, tuweke wapangaji, tupate hela. Lakini sio mambo ya kuuza.
Yaani kweli ana mawazo ya kimaskini sana. Hata fikiria kichumba kimoja hapo unapangisha shilingi 50,000.
Wewe huna kazi, mimi sina kazi.
Subiri. Chumba kimoja shilingi 50,000. Mpaka tupate hela za kuendesha magari labda mazuri. Tunapata lini haya 50,000?
Walioanza wameanzaje?
Subiri.
Kuna watu wanaishi wanapambana, hawana nyumba za urithi.
Una umri gani? Hey. Wewe usisikize watu wenzako wanafiki. Mtu anakwambia Bakhresa alianza si kushona viatu, mwingine anasema Bakhresa alianza sijui kuuza sijui nini, ule uongo. Wewe mwingine sijui alianza sijui kuuza kashata sijui nini. Ule ni uongo. Wewe piga mahesabu, kashata au sijui kushona viatu, kushona kiatu kikatika hapa ni 500. Unataka kuniambia limeki 500 ngapi mpaka kuja kupata kiwanda?
Pesa, weka pesa upate pesa, weka pesa upate pesa.
Hamna kitu kama hicho. Sasa ndio hivyo, tukiiuza
Lakini huwezi kuchukua mapesa yote mengi ukafikiria biashara ukafanya, kwa sababu pesa ukiipata lazima uwe na mawenge. Huwezi kufanya kile kitu ambacho kilichonyooka kakaangu.
mimi na watu sasa, mimi na watu
Sasa watu kwa nini wakupe msingi ukafanya kazi, ukafanya biashara? Au kwa nini wasikuchukue kwa kukupa ma connection ya kupata hela hii ikawa kama ziada?
bwana.
Bwana wewe sema tu unaita ugumu wa kazi. Umeona kama Baba Levo yule. Mimi
Hapo hata ukiambiwa mambo ya serikali ya mtaa huna mia, kwani ufikiri kuuza nyumba ni prosesi ndogo? Ni prosesi tu za kawaida hivi hivi.
sisi tuna hati zetu, tunamtafuta mteja na mteja mimi nikitaka kumtafuta asubuhi.
Ukiambiwa nyumba inatakiwa ilipe ardhi, lini tumelipa sisi toka wazazi wetu mpaka leo?
Sasa hiyo tunazungumza na yule mteja, tuna bageni kule kule, sikia.
Una hela.
Kwa mfano sisi tunaweza tukamtajia milioni 20 labda na 2 au milioni 25. Zile milioni 5 ndo tuna fix kwenye hayo madeni sio ya ardhi na nini na nini nini. Na haiwezi kuisha milioni 5 yote kwa sababu ardhi tunalipa kwa serikali, unakuta kwa mwezi unalipia labda 2000 3000 na ni madalali haya kwenye
Kuna madalali, kuna maneno mmeridhiana, akiambiwa mahakamani sawa, watataka mirathi sijui vitu gani vitu gani si nini.
tuko mimi na wewe. Haya milasi tena ya nani? Mimi na wewe tupo, milasi anapata nani? Haya kwa mfano hata haya serikali inatuingilia nini kwenye harakati za baba yetu? Vitu mama yetu mmoja, baba yetu mmoja, hati yetu tunayo, milasi anapewa nani sasa? Kuna mtu anapewa milasi mwingine zaidi ya sisi? Sisi hapa ni kujichanganua, tunapiga hela yetu, tunakuja tunaingia kwenye biashara. Mimi naingia kwenye biashara yangu ya kubeti. Sawa? Hapo napiga hela zangu. Wewe cheka. Cheka. Siku nikija kufanikiwa, aha, okay.
Unaenda kuisha. Ndio hiyo Baba Levo
Mzarau. Siku mimi nikija kufanikiwa, muone unavyocheka.
We
Muone unavyocheka.
ndugu yangu, sijakubaliana na wewe.
Okay. Sawa, sawa. Mimi najua siku zote mtu anayepingwa ndio huwa anakwenda kufanya changes kwenye hii dunia. Asikwambie mtu, hata Mandela alipelekwa hadi jela, alivyotoka akaja kuwa rais.
Umeshindwa kujichanganua na utu uzima huu, tukafanya shughuli yoyote, tuko tu hapa tunaingia na kutoka. Saizi kulupu kulupu tukauza nyumba. Taratibu.
Mimi sawa, wewe kama utaki, sawa, nyumba sina vyumba vitatu. Vyumba viko sita. Okay. Vitatu vyako, vitatu vyangu.
Sawa, kila mtu anaweka wapangaji wake.
Ushaona? Haya. Mimi nauza upande wangu. Yes, nauza upande wangu. Tutaita mafundi kama wana uwezo kutenganisha bati.
Hapa tunakataje?
Aka wa mafundi wanajua. Kwa sababu hapo katikati kuna corridor hivi, huku vyumba huku vyumba. Tutawaita mafundi wakate juu, bati yako ijitegemee, bati yako ijitegemee, nauza upande wangu. Sababu napata hela yangu mimi, naenda kuteza mkeka wangu na beti. Beti nikipata hela yangu sasa ndo afu sasa hapo ndo utaniona mimi ndo ndugu na roho mbaya. Nije kupata gari afu uanze kuishobokea. Mara sio vitoto vyako vimegusa gari yangu, sina uwanko na mtu nikishapata hela gari langu. Ndio nakwambia hivyo. Sasa unang'ang'ania kuendelea kukaa hapo. Kama hiki.